Ikibainika kwamba ugonjwa ni wa mpox, basi huyu mgonjwa lazima ajifanyie isolation, yani asiende nje sana, asi associate sana na watu wengine, kwa sababu katika kupata hiyo skin to skin contact, kama mtu atashika ngozi yake, ndiyo hapa sasa inapita. Inapita kwa yule mgonjwa mwingine pia. Wakati ile wiki ya kwanza, mgonjwa kama ako na mafua, anakohoa, ana sneeze, hata kama ako na koo linamuuma, basi wakati ako karibu sana na mtu mwingine, basi hiyo ndiyo virus inaweza kupita mmoja hadi mwingine. So kwa hivyo ni vizuri sana sisi tujiepushe, tujue danger signals ni nini. Na ikiwa tuna danger signals kama hizi, tujikinge ili tuzuie hiyo ugonjwa usienee kwa wengine. Hapa interesting point moja ni kwamba wagonjwa ambao tayari wamepata chanjo ya smallpox au wamewahi kuugua ugonjwa wa smallpox na wakarecover, basi hao kidogo wako na daraja ya resistance kidogo, wako na degree of resistance wasipate mpox, kwa sababu mwili tayari ushajikinga kwa daraja moja isipate mpox au cowpox.